Karibu Black Media upate simulizi zilizojawa na hisia nzuri za kukufanya wewe uweze kujifunza mambo mengi. Leo nitakusimulia hadithi itayokufanya uweze kufurahi zaidi. Nitakusimulia hadithi ya pesa za mashetani. Pesa nyingi zinatumiwa na watu ovyo pasipo kufahamu wewe pesa hizi zinatoka wapi. Lakini leo nitakusimulia uweze kufahamu hizi pesa zinatoka wapi na nani anazigawa. Sehemu ya mwisho kabisa nitakuambia mambo mengi yatayokufunza. Tuanze stori yetu. Karibu miaka 10 iliyopita kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Fadhili. Alikuwa maskini kupita kiasi. Kila alichojaribu kukishika kilishindwa kuleta mafanikio. Siku moja akiwa ameketi kando ya mto mida ya usiku saa 6, alitokea mzee mmoja wa ajabu karibu na sehemu alipokaa ndugu yetu Fadhili. Mzee huyo macho yake yalikuwa yanawaka kama makaa ya moto. Mzee huyo akasema kwa sauti ya chini, "Kijana, unataka pesa?" Fadhili akajibu bila kusita, kutokana na ugumu wa maisha aliyopitia hapo nyuma, kutokana na maisha magumu yanayompiga kijana Fadhili. Fadhili akasema, ndiyo, nataka utajiri, nataka maisha mazuri. Mzee akamtolea mfuko wa ngozi uliojaa vipande vya dhahabu, lakini kabla ya kumpa akamwambia, kumbuka hizi pesa si za kawaida. Ukikubali utakuwa tajiri, lakini lazima utalipa deni siku moja. Fadhili hakukata tamaa wala kuogopa, kwa sababu alikuwa anahitaji kuwa tajiri. Fadhili akazishika zile pesa kwa sababu alikuwa na uchu wa kuwa tajiri. Fadhili akaondoka moja kwa moja kuelekea nyumbani kwao. Siku iliyofuata Fadhili akaanza kupata pesa zisizo na mwisho. Alijenga nyumba kubwa, akanunua magari, akawa mtu maarufu. Lakini kila siku alipolala alisikia sauti zikimuita. Sauti hizo zikawa zinajirudia kila wakati. Mara nyingine alisikia sauti za watu wakilia nje ya dirisha lake, lakini kwa sababu Fadhili alikuwa na pesa hakuogopa. Yeye akasema pesa ndo kila kitu. Lakini Fadhili akasema moyoni, hakuna kinachonizuia kwa sasa kwa sababu nina pesa nyingi. Miaka 5 baadaye, saa 6 kamili usiku, mlango wa nyumba yake ukagongwa mara tatu. Alipofungua hakuona mtu yoyote yule. Kwenye usiku ule Fadhili alipata wasiwasi mkubwa kweli kweli, licha ya kuwa na pesa, licha ya kuwa tajiri kupindukia, hadi wanakijiji wakawa wanajiuliza, hizi pesa Fadhili amezipata wapi? Fadhili huyu si ndo yule fukara aliyekuwa anatia huruma kila sehemu anapopita? Pesa za Fadhili zilizidi kuleta mashaka kwa watu, lakini Fadhili alikuwa ni mtu mwenye roho ya ajabu kweli kweli. Licha ya usiku ukifika kwake Fadhili ilikuwa ni ngumu, alikuwa anaogopa, lakini kutokana na umaskini aliyopitia hapo nyuma, Fadhili hakukata tamaa. Aliendeleza miradi yake, aliendeleza Fadhili kujipambania ili asirudi kwenye janga lile la kimaskini. Kuna siku Fadhili alikaa akiwa anapata kinywaji na kuchoma nyama. Ghafla moshi mweusi ukatanda eneo aliposimama, na moshi ule ukatokea taswira ya mzee yule yule aliyempatia vipande vya dhahabu, kisha akamwambia, Fadhili, nilikwambia ipo siku utalipa deni. Deni, muda ndo umefika wa kulipa deni. Fadhili alikimbia na kuingia chumbani kwake, kisha kujifungia na kusema, hii si kweli, ni ndoto nilikuwa naota. Ndoto hii siwezi nikakubali ijirudie. Fadhili akatoka nje kisha kutafuta vijana wenye mili mikubwa kama Onesmo Rupia, yani yule mlinzi wa Diamond Platnumz. Fadhili Alialika vijana hao kwa ajili ya kumlinda siku zote ambazo atakuwa katika maeneo yale ya kile kijiji. Kisha Fadhili akawa anatengeneza mipango mizuri ya kufanya aondoke eneo lile kabisa, ili asiweze kusikia zile sauti tena wala kusikia mawenge yoyote yale, kwa sababu Fadhili alikuwa na uwezo wa pesa. Pesa zile za Fadhili zilikuwa zinamnyima amani kadri siku zinavyokwenda. Sasa basi, yule mzee akasema kwa sauti nzito siku ambayo Fadhili alilala kwenye njozi. Kabla Fadhili hajakimbia, ardhi ilifunguka chini na kuwaka moto mkubwa. Fadhili kwa uoga, jasho lilimtoka na kupiga kelele, walinzi wangu mko wapi? Mbona mnaniacha nateketea bosi wenu? Sauti ile Fadhili alikuwa akiitoa wala hawakuwa wanaisikia hata kidogo. Baada ya muda kidogo, kikatawala ukimya na baridi na upepo mkali kwenye chumba chake. Fadhili akatoa sauti ndogo na kusema, nimekwisha. Ina maana deni lile nalilipa kupitia mimi ama kuna kitu natakiwa kufanya? Fadhili kabla hajafumbua macho aliweza kupewa jibu na yule mzee aliyempatia mfuko uliojaa vipande vya dhahabu, mfuko wa ngozi. Unataka kufahamu nini kilimtokea Fadhili? Baki hapa ndani ya Black Media, nitakupa simulizi hii mwanzo mwisho. Tupate breki, kisha nitakupa mwendelezo wa hii simulizi ya mfuko uliojaa vipande vya dhahabu. Pesa za mashetani zinatesa vijana wengi kwa sasa, wanafanya mambo mengi ya ajabu. Usisahau kusubscribe, usiondoke, bado tuna nafasi ya kuendelea kukusimulia na kukujuza mambo mbalimbali kwenye hii simulizi ya pesa za mashetani.